Kama ambavyo jina la mradi huu wa USAID Kizazi Hodari Kanda ya Kaskazini Mashariki na kauli mbiu yake ya Kizazi Hodari Taifa Endelevu, kauli hii ni muhimu na inaashiria utayari wa mradi huu kutoa huduma kwa walengwa na kujenga taifa lenye afya na endelevu. Ndugu washiriki, mradi huu umekuwa na mafanikio makubwa kwa mwaka wa 2024 ambapo jumla ya walengwa 7154 walifikiwa na kupewa huduma sawa na asilimia 104 ya watu 6872 waliopangwa kufikiwa na kupewa huduma. Aidha, kwa mwaka 2025 mradi umepanga kuwafikia jumla ya walengwa 8347 na kuwapa huduma katika halmashauri tatu za mradi. Sote tunafahamu kwamba serikali yetu inafanya kazi na wadau mbalimbali wa maendeleo. Kwa niaba ya mkoa niwapongeze wote kwa namna ambavyo mmekuwa na mchango mkubwa na ushiriki katika kuhakikisha ustawi wa wananchi wa Arusha unaboreka. Huduma hizi zinalenga katika kuboresha afya ya ustawi wa watoto, vijana pamoja na familia zao. Natoa wito kwa wataalamu wote wa halmashauri zinazotekeleza mradi huu kutoa ushirikiano ili kuhakikisha walengwa wote waliokusudiwa na mradi huu wanafikiwa, wanapatiwa huduma stahiki na kwamba matokeo ya huduma hizi yanaleta mafanikio chanya kwa wanufaika mmoja mmoja na kwa jamii yote kwa ujumla.
Mradi huu unafadhiliwa na mfuko wa dharura wa Rais wa Marekani kupitia USAID, na mtekelezaji mkuu wa mradi huu ni makao makuu ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Mradi huu unatekelezwa katika mikoa 9 kwa upande wa Kaskazini Mashariki. Kwa mwaka wa fedha 2024 tulikuwa tunatekeleza kwenye halmashauri 41, lakini kwa mwaka huu wa fedha 2025 tutakuwa tukitekeleza katika halmashauri 48, ikiwa ni ongezeko la halmashauri 7. Halmashauri zilizoongezeka kwa mkoa wa Arusha tumeongeza Arusha DC. Lengo kuu la mradi huu wa USAID Kizazi Hodari Kanda Kaskazini Mashariki ni kuboresha afya, ustawi na ulinzi wa watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, wakiwemo vijana na walezi, hasa wanaotoka kwenye jamii zilizoathiriwa sana na kuathirika na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na tunayo malengo mahususi kuhakikisha kwamba tunaongeza majukwaa ya kuwatambua watoto walioathirika na kuathiriwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia kuwaunganisha na vituo vya tiba na matunzo ili waweze kuanzishiwa dawa, lakini baada ya kuanzishiwa dawa waweze kufuatiliwa na hatimaye kufubaza maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na hapa tutakuwa tunachangia katika yale malengo makuu ya UNAIDS goal ambayo yako zile 95 3.
Sasa kama mkoa tutakuwa tuna halmashauri tatu kwenye utekelezaji wa mradi huu, jambo ambalo litatusaidia sisi kwanza kuhakikisha tunatoa huduma kwa watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, lakini pia wana wale ambao wanaishi na maambukizi ya VVU, lakini pia na kwa zile familia ambazo kwa namna moja au nyingine zimeathiriwa na VVU. Lakini pia ni kwa kupitia mradi huu tutapata nguvu ya kuongezewa jeshi la utekelezaji kule chini ambalo huwa sisi tunawaita ni wasimamizi wa mashauri ngazi ya jamii au CCW, ambao hawa sasa ndio wanatusaidia kuibua hawa watoto wenye changamoto kule kwenye ngazi ya jamii, wanawatambua lakini pia wanawarejista. Tuna fomu mbalimbali ambazo zinawarejista hawa watoto, lakini baadaye baada ya kuwarejista wanawaunganisha na huduma. Maanake huduma watoto hizi ambao wanapata ni huduma mbalimbali zikiwemo huduma za ulinzi na usalama, huduma za afya, lakini vile vile masuala ya elimu, masuala ya lishe, yote haya.
Nitoe shukurani sana kwa USAID kupitia programu hii ya Kizazi Hodari kwa kuweza kuona umuhimu wa halmashauri yetu kurudi tena au kuongezwa katika programu hii kama wanufaika. Sisi kama halmashauri tumekuwa tukipambana sana Kuhakikisha haki ya mtoto inapatikana, unyanyapaa kwa mtoto unaondolewa, lakini pia masuala mbalimbali yanayohusiana na haki za mtoto. Sasa ndugu zetu hawa wa USAID kupitia Kizazi Hodari wamekuja kutuongezea nguvu kuhakikisha basi kupitia programu yao hii ya Kizazi Hodari kuna programu za kuweza kufikisha afua za lishe kwa wale watoto walioathirika na maradhi ya ukimwi na HIV, lakini pia kuweza kuhakikisha wale watoro wa dawa, namaanisha wale ambao walikuwa wakitumia dawa lakini wameacha kutumia dawa kwa sababu mbalimbali. Kwetu sisi katika halmashauri yetu tunao watu wa sampuli hiyo. Sasa kupitia programu hii ya Kizazi Hodari tutaweza kuwafikia kwa kiasi kikubwa kwa kuweza kufikisha elimu, lakini pia kuhakikisha swala zima la unyanyapaa na ukatili wa kijinsia kwa watoto na wanawake katika jamii yetu hii ambayo ya wafugaji litaenda kupungua kwa kiasi kikubwa.